Ya Yesu, damu, damu ya Yesu, damu ya Yesu husafisha na nguvu za shetani zimeshindwa, na nguvu za shetani zimeshindwa, na nguvu za shetani zimeshindwa. Asifiwe Mwokozi. Rafiki yetu mwema, tunakuja kwako masaa haya tukikusihi ya kwamba ukajihudhurishe katika ibada yetu. Tunapokuja kumega mkate wa mbinguni, ninakusihi Mungu wangu mwema, ukanifiche nyuma ya msalaba wako. Watoto wako watakapokuwa wanasikiliza na kutazama, wakuone ukinena na kuzungumza nao. Na katika wakati huu mtulivu, ninakusihi Roho wako akahudumie watoto wako. Tunapoendelea kusikia neno lako, magonjwa yetu yakaponywe. Tunaposikia neno lako, amani ikajae katika mioyo yetu. Tunaposikia neno lako, milango iliyofungwa ikafunguliwe. Tunaposikia neno lako, tukaone ukitenda katika maisha yetu. Katika jina la Yesu tunaomba, amen. Wakati Mungu anapokumbuka. Je, umeshawahi kuhisi umesahauliwa katika maisha yako wakati fulani? Je, umeshawahi kuwaza ya kwamba mbona nimesahaulika? Pengine unapoangalia marafiki zako, binti wenzako ambao mna umri sawa, wenzako wote wanaenda, unasikia tu mwezi wa pili naye kaenda, mwezi wa tano fulani naye kaenda, wa sita naye kaenda, miaka inaenda, lakini zamu yako ya kuenda na wewe, yani kuolewa, haifiki. Unasema mimi nina nini? Nimesahaulika? Mbona wenzangu umri mmoja nao wote wanaenda, lakini mbona zamu yangu haifiki? Umemaliza chuo kikuu, wenzako wote kila unapowapigia simu anakwambia mimi nimeajiriwa Barclays. Ukimpigia mwingine anambia mimi niko na kampuni fulani, mimi nimeajiriwa Wizara ya Madini, mimi nimeajiriwa na local government, mimi nimeajiriwa serikali za mitaa. Kila rafiki yako anakuambia amepata ajira, lakini wewe peke yako umesoma kama wao, lakini bado hujapata ajira, na unahisi hivi, nimemkosa nini Mungu au amenisahau? Maisha yako yamekuwa magumu sana, kila ukijitahidi kutoka hautoki, hata chakula tu kimekuwa cha kubahatisha, na unasema hali hii itaenda mpaka lini? Hivi Mungu amenisahau? Unaweza kuwa unapitia changamoto fulani, pengine balaa moja baada jingine, ikigeuka huko watoto wanaumwa, mambo hayajakaa vizuri, unatafuta ada, mtoto mwingine amefukuzwa shule, mambo hayakuendei vizuri, unajiuliza hivi Mungu amenisahau? Mbona wanafanikiwa wengine tu? Mbona wanakumbukwa wengine tu? Je, Mungu amenisahau? Masaa haya ya mchana nina habari njema kwako ya kwamba Mungu hajakusahau. Haleluya! Katika kitabu cha Isaya 49 fungu kuu ambalo tumelisoma, Biblia inasema maneno ya kipekee. Isaya 49 kuanzia 15. Je, mwanamke aweza kumsahau mtoto wake anyonyaye, hata asimuhurumie mwana wa tumbo lake? Naam, hawaweza kukusahau, lakini mimi sitakusahau wewe. Haleluya! Mungu anasema hawezi kukusahau. Fungu la 16 nalipenda zaidi, anasema tazama, nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu, kuta zako ziko mbele yangu daima. Haleluya! Mungu anasema amechora jina lako kwenye vitanga vya mikono yake, na hivyo uko mbele zake daima, mambo yako yako mbele yake daima, hajakusahau. Anasema mama wa mtoto anayemnyonyesha anaweza kumsahau, lakini yeye hawezi kukusahau. Haleluya!
Wakati fulani kule Mbagala, sijui Mbagala, sijui Gongo la Mboto, mabomu yalilipuka sana. Ilikuwa wapi? Mbagala, Gongo la Mboto, kote. Sasa kisa hiki sijui kilitokea kati ya Mbagala ama Gongo la Mboto. Mabomu yalivyoanza kuruka, watu wanaona tu vitu fyu fyu fyu, mengine yanatua kwenye nyumba za watu, mengine yanatua kwenye biashara, mengine yanatua barabarani. Katika mshike mshike wa kukimbia kimbia, yuko mama mmoja aliyekuwa na mtoto wa kunyonyesha, alikuwa ni mkazi wa Mbagala, alijikuta yuko Ubungo Maji. Na alipofika Ubungo Maji ndipo alipokuwa salama. Sasa yuko mzima, anaanza kulia, mtoto wangu yuko wapi? Mama anaweza kumsahau mtoto amnyonyeshaye, lakini Mungu hawezi kukusahau wewe. Haleluya! Sasa ngoja nikueleze mambo yanayotendeka wakati Mungu anapokukumbuka. Yako mambo matano ambayo Mungu anayafanya wakati anapokukumbuka. Fungua Biblia yako, twende pamoja nami katika kitabu cha Mwanzo sura ya 8 fungu la kwanza. Mwanzo sura ya 8 fungu la kwanza. Fungua Biblia yako. Ni vema ungekuwa unaandika masomo haya. Ninawahamasisha sana mjifunze kuandika, maana itawasaidia katika kujifunza Biblia. Mwanzo 8 fungu la kwanza, maandiko matukufu yanasema hivi: na Mungu akamkumbuka Nuhu na kila kilicho hai na wanyama wote waliokuwapo pamoja naye katika safina. Mungu akavumisha upepo juu ya nchi, maji yakapungua. Sikiliza, neno linasema Mungu akamkumbuka nani? Mungu akamkumbuka Nuhu. Mnaelewa ya kwamba Mungu alimwambia Nuhu, tengeneza safina, ingia na wanyama ili kwa ajili ya wokovu wenu. Mvua ikanyesha mchana siku 40, usiku siku 40, maji yakawa mengi sana. Biblia inasema kiasi cha mikono 15 toka katika kilele cha juu kabisa cha milima. Unajua, hatujui zamani mlima gani ulikuwa mrefu kuliko yote, lakini baada ya gharika mlima uliokuwa mrefu kuliko yote ni mlima Everest. Ndio mlima ambao uko juu kuliko milima yote duniani. Biblia inatuambia maji yakawa juu ya kilele cha mlima mrefu kuliko yote mikono 15. Na sasa mvua imeisha, lakini bado maji hayajatuama, maji bado yamejaa duniani. Mungu akamkumbuka Nuhu. Nuhu akiwa ndani ya safina anajiuliza, hivi ni lini tutaona nchi kavu? Maana watu wameshaangamia, siku 40 hakuna aliyebaki hai, lakini mbona maji hayakauki? Mungu akamkumbuka Nuhu, na alipomkumbuka akafanyeje? Akapuliza upepo, upepo ambao ukaanza kukausha yale maji. Mungu akafunga chemichemi za nchi, Mungu akafunga chemichemi za juu, akamkumbuka. Unasema mtumishi, unamaanisha nini? Namaanisha ya kwamba Mungu anapokukumbuka anakomesha majanga yote yaliyokuwa yanataka kukuharibu. Haleluya! Mungu anapokukumbuka ana bring to an end catastrophe zote, changamoto zote, shida zote, mafuriko yote yaliyokuwa yanatishia maisha yako. Mungu anapokukumbuka anayafagilia mbali, anavumisha upepo wa kufagilia mbali. Atakwenda kuvumisha upepo katika mafuriko yanayokumba biashara yako, atakwenda kuvumisha upepo katika mafuriko yanayokumba familia yako, atakwenda kuvumisha upepo katika mafuriko yanayovumisha katika maisha yako ya elimu. Anakwenda kumkumbuka mtu mmoja leo. Ikiwa ni wewe, sema amen. Nisikilize vizuri. Wakati mwingine Biblia inatumia ama inawataja maadui zako ama uvamizi wake unafananishwa na mafuriko. Sasa katika kitabu cha Isaya 59 fungu la 19, tafsiri ya Kimvita hailiweki hilo vizuri. Hapa mbele yangu nina tafsiri tatu za maandiko matakatifu. Nina Biblia hii ambayo wengi mnayo, Kiswahili cha Kimvita. Sasa utasoma Isaya 59.
Isaya 59 nitakusomea katika Kiswahili cha Kimvita, 59:19. Neno linasema, basi waliogopa jina la Bwana toka magharibi na utukufu wake toka mawio ya jua, maana yeye atakuja kama mkondo wa mto ufurikao uendeshwao kwa pumzi ya Bwana. Fungu hili ukilisoma kama lilivyo bila kuangalia tafsiri zingine, unaweza usielewe vizuri, maana inaonekana kama Mungu ndiye analeta mkondo wa maji. Lakini hebu tuangalie Biblia ambayo fungu hilo ilitafsiriwa, Biblia ya King James Version. Ninayo hapa tafsiri ya King James Version, tafsiri ambayo inaaminika kuwa sahihi kuliko tafsiri zote za Biblia. Sikiliza Isaya hiyo 59:19. So shall they fear the name of the Lord from the west and his glory from the rising sun. When the enemy shall come in like a flood, the spirit of the Lord shall lift up the standard against him. Fungu hili linasema wakati adui atakapokuja kama nini? Mafuriko. Sasa kwa sababu ya mapungufu ya tafsiri yaliyopo katika Biblia ya Kiswahili cha Kimvita, likaandikwa toleo lingine la Biblia ambalo pia ninalo, lenyewe linaitwa, ngoja nikusomee jina lake, lenyewe linaitwa Kiswahili Contemporary Version ama KCV. Hii ikiwa imejitahidi kutafsiri kama King James inavyosema. Sasa sikiliza Isaya 59:19. Kuanzia magharibi watu wataliogopa jina la Bwana, na kuanzia mawio ya jua wataheshimu utukufu wake. Wakati adui atakapokuja kama mafuriko, Roho wa Bwana atainua kiwango dhidi yake ili kumshinda na kumfukuza. Haleluya! Wakati adui zako watakapokuja kama mafuriko, Mungu atakukumbuka na kuinua kinga ya kuwashinda maadui zako. Haleluya! Kwa hiyo wakati Mungu anapokukumbuka, ana bring to an end, anakomesha mafuriko yaliyokuwa yanataka kugarikisha maisha yako. Twende mbele. Jambo la pili, nini kinafanyika wakati Mungu anapokukumbuka? Kitabu cha Mwanzo 19:29. Mwanzo 19:29. Fungua pamoja nami Mwanzo 19:29. Nini jambo la pili linalotokea Mungu anapokukumbuka? Mwanzo 19:29. Ikawa Mungu alipoiharibu miji ya bondeni, Mungu akamkumbuka Ibrahimu, akamtoa Lutu katika maangamizi aliyoangamiza miji hiyo aliyoikaa Lutu. Unakumbuka vizuri ya kwamba Mungu aliposhusha moto katika miji ya Sodoma na Gomora, aliangamiza na miji mingine mitano kuizunguka. Biblia inatuambia Mungu alipomkumbuka Ibrahimu akamuokoa Lutu. Sikiliza vizuri, Biblia haisemi Mungu alipomkumbuka Lutu. Biblia inasema Mungu alipomkumbuka nani? Ibrahimu. Kwa hiyo wokovu wa Lutu umekuja kwa sababu ya uaminifu wa agano la Mungu kwa Ibrahimu. Lutu anaokolewa kwa sababu Mungu alimkumbuka nani? Ibrahimu. Mungu anapokukumbuka huwaokoa wapendwa wako. Haleluya. Unajua wakati Mungu anataka kuangamiza Sodoma na Gomora, alimwambia Ibrahimu, ninakwenda kuuangamiza. Ibrahimu akakumbuka, nina ndugu yangu anakaa kule anaitwa Lutu. Akaanza kumuomba Mungu ya kwamba auokoe mji ule. Akamwambia, je, kukiwa na watu kadhaa utauokoa? Mungu akaendelea kumwambia nitaokoa. Idadi ikaendelea kushuka, lakini Mungu akaelewa Ibrahimu anamzungumzia kumuokoa nani. Lakini moto uliposhuka, Lutu alipopewa habari, Mungu alituma malaika kumuokoa Lutu, kwa sababu Mungu alimuahidi Ibrahimu atamuokoa Lutu. Kwa hiyo Lutu anaokolewa kwa sababu Ibrahimu alikuwa mwaminifu kwa nani? Kwa Mungu. Mungu anapokukumbuka ataokoa watoto wako wanaoangamia.
Kwa sababu ya uaminifu wako, Mungu anapokukumbuka ataponya magonjwa ya mama, baba yako, shangazi yako, mjomba wako, mume wako. Mungu anapokukumbuka atatenda miujiza kwa wale unaowapenda. Haleluya! Sijui unamwombea nani katika maisha yako. Pengine unamwombea baba yako, unamwombea mama yako, ndugu yako fulani anasafa, ana changamoto fulani anaipitia. Mchana wa leo nataka nikuambie, Mungu akikukumbuka atamponya mpendwa wako. Haleluya! Mungu anapokumbuka. Jambo la tatu linalotokea Mungu anapokumbuka. Katika fungu hili tutakalosoma Mwanzo 30 23 mpaka 22 mpaka 23, tutaona mambo matatu yanayofuata Mungu anapokumbuka. Mwanzo 30 fungu la 22 mpaka 23. Fungua pamoja nami Mwanzo 30 fungu la 22 mpaka 23. Neno la Bwana linasema, Mungu akamkumbuka Raheli, Mungu akamsikia, akafungua tumbo, akapata mimba, akazaa mwana, akasema, Mungu ameniondolea aibu yangu. Nisikilize vizuri. Katika fungu hilo yako mambo mengine matatu yanayotokea Mungu anapokukumbuka. Jambo la kwanza, Mungu anapokukumbuka anakomesha aibu yako. Haleluya. Unajua, wanaweza kuwa wanasema, wamesema sana ya kwamba hazai, ameolewa, ana miaka 9 sasa, ana miaka 10, ana miaka mingapi, hazai. Wanakusema jambo hilo limekuwa ni aibu, limekuwa ni mzigo, lakini Mungu anapokumbuka atakomesha aibu yako. Haleluya. Haijalishi jambo gani linakuletea aibu, Mungu anapokwenda kukumbuka anafuta na kukomesha aibu yako. Unajua, yuko mama mmoja aliitwa Hana. Hana alikuwa mke mwenza na mke mwenzake aliitwa Penina. Penina alibarikiwa kuwa na watoto, na hivyo akaanza kumnyanyasa Hana, akaanza kumsema vibaya Hana, lakini Hana akamlilia Bwana, na Biblia inatuambia katika Samueli wa kwanza sura ya kwanza fungu la 19 ya kwamba Mungu akamkumbuka Hana akafungua tumbo lake. Nataka nikwambie, Mungu atakwenda kukukumbuka na kukomesha aibu yako. Haleluya. Haijalishi aibu yako ni ipi, haijalishi jambo gani limekuletea aibu. Pengine ni watoto wako, pengine ni mume wako amekuletea aibu, pengine ni mume wako amekuletea aibu, pengine kazi yako, pengine biashara yako, sijui jambo gani limekuletea aibu, lakini Mungu anapoenda kukukumbuka atakomesha aibu yako. Haleluya. Lakini jambo la nne linalotokea Mungu anapokukumbuka, Mungu husikia na hujibu ombi lililo shauku la moyo wako. Kumbuka Rebeka, ombi lake kuu lilikuwa ni kupata mtoto, na hivyo kwa muda mrefu ombi hilo lilikuwa halijajibiwa, lakini Mungu alipomkumbuka, shauku kuu ya maisha yake ilitimia. Haleluya. Sijui shauku yako kuu ni ipi katika maisha yako. Sijui ni kusoma sana, sijui ni kufanikiwa kiroho, sijui ni kufanikiwa kimaisha, sijui shauku yako kuu katika maisha ni nini. Sijui unatamani kupata mtoto, sijui unatamani uwe na maisha fulani, sielewi shauku yako kuu, lakini Mungu atakapokukumbuka, na ninaomba akukumbuke, atakomesha aibu yako, lakini atajibu lililo shauku ya moyo wako. Haleluya. Na ninaomba sana, nimekuombea sana ya kwamba sabato ya leo mtu fulani katika kanisa hili Mungu akamkumbuke. Jambo la tano linalotokea Mungu anapokukumbuka ni hufungua malango. Kumbuka tumbo la mwanamke ama tumbo lililofungwa ama kujifungua huhesabika kama kufunguliwa kwa malango. Na hivyo mtoto wa kwanza aliyempata Raheli alikuwa ni mlango wa kuzaa watoto wengine, kama ilivyokuwa kwa Hana baada ya kumzaa Samueli akazaa na watoto wengine.
Kwa hiyo Mungu anapokukumbuka hufungua malango. Katika kitabu cha Isaya amelisema hili vizuri. Katika kitabu cha Isaya 45 fungu la kwanza na la pili, Mungu amelisema hili vizuri, na ninataka nikusomee, nikuonyeshe mambo makubwa ambayo Bwana anakwenda kukutendea anapokwenda kukukumbuka leo. Haleluya! Isaya 45, nitasoma fungu la kwanza sehemu ya pili na fungu la pili. Isaya 45, Biblia inasema, ili kufungua malango mbele yake, hata malango hayatafungwa. Nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipoparuza. Nitavunja vipande vipande milango ya shaba na kukatakata milango ya chuma. Mungu anasema anapokukumbuka, milango yote iliyofungwa wasipotaka kuifungua kwa hiari ataivunja vunja. Haleluya! Haijalishi milango gani imefungwa, sijui destiny yako haujaifikia na unahisi kana kwamba imefungwa, lakini Mungu anapokukumbuka destiny yako inakwenda kufunguliwa. Haleluya! Malango yako yanakwenda kufunguliwa. Haleluya! Kwa sababu Bwana amesema. Na sasa baada ya kukuambia mambo matano yanayotokea Mungu anapokukumbuka, nisikilize vizuri. Mungu anapokukumbuka hakuna wa kumzuia kutenda. Narudia tena, Mungu anapokukumbuka hakuna wa kumzuia kufanya nini? Mwambie jirani yako, Mungu anapokukumbuka hakuna wa kumzuia kutenda. Kitabu cha Kutoka, kitabu cha Kutoka, kitabu cha Kutoka sura ya pili. Nataka unisikilize vizuri. Kitabu cha Kutoka sura ya pili, na nitasoma fungu lile la 22 na 23. Neno la Bwana linasema, Kutoka 2 fungu la 22 na 23. Nianzie kusoma fungu la 23, sio 22. Hata baada ya siku zile nyingi, mfalme wa Misri akafa. Wana wa Israeli wakalia, kilio chao kikafika juu kwa Mungu kwa sababu ya ule utumwa. Mungu akasikia kuugua kwao. Mungu akakumbuka agano lake alilolifanya na Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Mungu akawaona wana wa Israeli, Mungu akawaangalia. Nisikilize vizuri. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya 15 fungu la 7 mpaka la 9, utaluka utasoma la 13 mpaka 15. Mungu anamuahidi Ibrahimu ya kwamba uzao wako utapitia katika maisha ya utumwa kwa miaka 400. Sema miaka 400. Kwa miaka 400. Na anamwambia baada ya hiyo miaka 400 uzao wako utaenda katika nchi ya ahadi. Na kweli unabii huu unatimia. Yusufu anaenda kule Misri, anainuliwa, ndugu zake wanakuja, wanaanza kuishi Misri. Mambo yanaenda, yanaonekana kuwa mazuri, lakini baadaye upepo unabadilika na watoto hawa wa Mungu, watoto wa Yakobo, wana wa Israeli, wanageuzwa kuwa tena ni watumwa badala ya kuwa mapatna. Na utumwa unakuwa mbaya sana, utumwa unakuwa mbaya, mizigo inazidi kuwa mikali, maisha yanazidi kuwa changamoto, kiasi cha kwamba wanaanza kumlilia Mungu. Na sasa nisikilize vizuri, katika kitabu cha Wagalatia 3:17 neno la Bwana linatuambia wana wa Israeli waliokolewa baada ya miaka 430. Nimesema miaka mingapi? Na Mungu aliwaahidi watakaa miaka mingapi? Miaka mingapi hapo imezidi? Miaka 30. Tatizo ni nini? Kwa nini Mungu hakuwakumbuka kwa wakati? Tatizo ni nini? Niliposoma maandiko matakatifu na kutafiti historia, niligundua ya kwamba Musa alizaliwa kwa wakati. Unasema unamaanisha nini? Mungu aliwaahidi kuwaokoa wana wa Israeli baada ya miaka 400. Utasema Musa alizaliwa lini? Musa alizaliwa mwaka 1571 Kabla ya Kristo, na ilikuwa ni miaka 350 ya utumwa wa wana wa Israeli. Na hivyo kabla ya miaka 400 haijafika, tayari Mungu alikwisha kuwakumbuka wana wa Israeli kwa kumzaa mkombozi wao. Haleluya! Moses, jina hilo kwa Kiyahudi ni Moses. Moses, mzizi wa neno lake ni neno Mesaya ama Masihi, ambayo maana yake ni mkombozi. Kwa hiyo Mungu alikwisha mzaa ama alikwisha ruhusu mkombozi wa Israeli azaliwe miaka 50 kabla siku ya kuondoka Israeli. Haleluya! Na hivyo Mungu alikuwa mwaminifu. Tayari mchakato wa kuokoa Israeli ulikuwa umeanza. Unasema unataka kusema nini? Nataka niseme ya kwamba tayari Mungu ameshaanza mchakato wa kukuokoa katika changamoto yako. Tayari, japokuwa hauioni. Musa alivyozaliwa alikuwa mtoto mdogo, hawakudhani kama ndio atawaokoa. Alipona tu kimiujiza, walidhani ni bahati mbaya. Hata wazazi wake hawakuelewa kwamba ni makusudi ya Mungu, hawakujua lilikuwa jambo la muhimu. Nataka nikuambie, wakati huu ambao hauoni kama kuna jambo lolote Mungu anatenda kukuokoa, tayari Mungu yuko katika mchakato wa kukuokoa. Haleluya! Maana yeye anasema jina lako limeandikwa katika nini? Katika kitanga chake, na mambo yako yako mbele yake daima, hawezi kukusahau. Tayari ameshaanza mchakato, lakini bado haujakuwa wazi machoni pako. Sasa nisikilize vizuri. Musa alipokuwa mtu mzima, katika kitabu cha Kutoka 2 fungu la 11, Biblia inasema Musa alipokuwa mtu mzima aliondoka aende kwa ndugu zake kuwaona wanavyoendelea. Katika kitabu cha Waebrania 11:24 Biblia inatuambia Musa alipokuwa mtu mzima hakuona kuitwa mwana wa binti Farao ni jambo la maana, bali alijishikamanisha na Waisraeli ama ndugu zake, ambao akaona ni bora kuwa mtumwa kuliko kuishi maisha ya kifalme. Unasema kwa nini unatuambia hivyo? Nataka kuwaambia wakati Musa alipokuwa mtu mzima alikuwa amefikisha umri wa miaka 40. Na huo akiwa na miaka 40 Musa ilikuwa ni mwaka wa 390, miaka 10 kabla ahadi ya Mungu kutimia. Unasema mtumishi, sikuelewi. Na maanisha ya kwamba Musa alikuwa na umri wa kutosha. Ilipofika miaka 400 kamili angekuwa na miaka mingapi? 50, na hivyo angeweza kuokoa wana wa Israeli. Lakini tatizo gani lilitokea? Katika kitabu cha Kutoka 2 fungu la 14 Biblia inasema Musa alipokuwa mtu mzima sasa akiwa na miaka 40, alipoenda akakuta ndugu zake wanapigwa na Wamisri, akamuua yule Misri. Kosa la kwanza, Musa alidhani ya kwamba wokovu unatoka mikononi mwake kwa kutumia nguvu. Nimesema nini? Musa alidhani wokovu unatoka wapi? Alidhani ya kwamba anaweza kuitimiza ahadi ya Mungu kwa nguvu. Kosa la kwanza. Kosa la pili, katika Kutoka 2:14, baada ya Musa kumuua yule mtu, siku nyingine akakuta Waisraeli wanagombana na akamkuta na alipomuuliza yule mgomvi, kwa nini mnapigana? Akamwambia, wewe ni nani hata uwe muamuzi wetu? Kumbuka imebaki miaka 10 kabla ahadi ya Mungu ya kukomboa kufika. Fungu hili linatuambia kwamba wana wa Israeli walikuwa hawako tayari kumpokea Musa kama mwokozi wao. Ndiyo maana wakamuuliza, ni nani aliyekuweka kuwa muamuzi wetu? Hii inatuambia nini? Inatuambia kwamba pengine wakati wako wa kukumbuka umefikwa, lakini bado haujawa tayari kupokea mbaraka wako. Nataka nikwambie, muda ulikuwa umefika na Mungu mchakato wake ulikuwa uko tayari. Alikuwa tayari kuwaokoa wana wa Israeli, lakini Musa hakuwa tayari, wala wana wa Israeli hawakuwa nini? Inawezekana kabisa wakati wako wa kukumbukwa umefika, lakini bado haujawa tayari. Na hivyo ikamlazimu Mungu atumie miaka 40 mingine kumfundisha Musa jinsi ya kuokoa wana wa Israeli. Musa akaondoka Misri, akaenda jangwani, Akawa mchunga kondoo kwa miaka 40 mpaka akili yake ilipoelewa. Na katika kipindi cha miaka 40 ndipo ambapo Musa aliandika kitabu cha Mwanzo. Wanahistoria wanatuambia Musa akiwa mchungaji ndani ya miaka hiyo 40 ndipo Mungu alipo ya uumbaji, Musa akaandika kitabu cha Mwanzo akiwa huko. Na sasa walivyokuwa tayari kuokoa wana wa Israeli, na wana wa Israeli nao walipokuwa tayari kuokolewa, maana miaka ile 40 iliyoongezeka, uchungu wa mateso ukawa mkali, na hivyo wakawa wanatamani wokovu zaidi. Haleluya! Na hivyo Musa alivyorudi kuwaokoa, hawakumuuliza tena ni nani amekufanya kuwa mwamuzi wetu. Haleluya! Wakawa tayari kuokolewa na Mungu akawaokoa watoto wake. Farao hakuweza kuwazuia. Mungu alimpiga kwa mapigo 10. Alijaribu kufanya vyote kuwazuia, lakini hakuweza. Mapigo yalifuata moja baada ya jingine mpaka Mungu akamgusa Farao kwa kumuua mtoto wake. Ndipo Farao akawaacha wana wa Israeli waende. Nataka nikuambie, wakati wako unapofika hakuna wa kukuzuia kupokea. Haleluya! Watajaribu kupambana, watajaribu kuhakikisha ya kwamba hautoki, lakini Mungu akisema utoke, utatoka. Haleluya! Mungu anapokukumbuka hakuna wa kuzuia. Nataka nikwambie, wanaweza walifika mahala fulani, pembeni ni milima, pembeni ni milima, mbele ni bahari, lakini nyuma Farao ana charge, amegairi, anakuja kuwateka tena, lakini hakuna kilichoweza kuzuia. Bahari ilitatuka, wana wa Israeli wakapita. Mungu anapokukumbuka hakuna mlango utakaobaki umefungwa, njia zitafunguliwa, utatoka na kuokolewa. Haleluya! Na wote watakaojaribu kuzuia mkono wa Bwana watakutana na mkono wake, kwa sababu Farao alipojaribu kuzuia mkono wa Bwana, Biblia inatuambia alimezwa na maji ya bahari ya Shamu, yalimmeza, kwa sababu wakati wa Bwana ulifika na hakuna wa kuzuia. Haleluya! Katika sabato ya leo ninaona mtu fulani akiwa anakumbukwa. Katika sabato ya leo nimekuombea, ninatamani ya kwamba Mungu akukumbuke, lakini nakuombea Mungu akuweke tayari kukumbukwa. Pengine Mungu alishakuwa tayari muda mrefu, alishakuwa tayari kutimiza ahadi yake kwa muda mrefu, lakini bado ukawa unamrudisha nyuma. Pengine siku nyingi sana ungekuwa umeshamaliza tatizo linalokusibu, lakini bado ukawa unamrudisha Mungu nyuma, ukawa bado haujamuamini, ukawa bado haujampatia funguo za maisha yako, ukawa bado unadhani ya kwamba unaweza kufanya kwa nguvu zako. Nataka nikuombee kwa Mungu akuweke tayari kupokea mbaraka wake kuanzia leo. Haleluya! Natamani Mungu amkumbuke mtu fulani. Ikiwa unasema Baba, na mimi natamani kumbuke, tukutane hewani namna hii, Mungu akukumbuke. Haleluya! Usinipite Mwokozi, unisi. Wakati Mungu anapopita na kukumbuka watu, mwambie asikupite. Anapowadhuru watu mbalimbali kupita kuwakumbuka, mwambie asikupite, akukumbuke mchana wa leo. Bwana, Bwana, unisi. Tusimame. Unapodhuru wengine, usini. Wale waimbaji kadhaa watusaidie kuimbisha wimbo huu. Tunapoendelea na beti la pili, una jambo fulani unatamani Mungu akukumbuke. Umeomba kwa muda mrefu, pengine milango imefungwa kwa muda mrefu, na unasema Mungu, mchana wa leo unapokumbuka watu wengine, na mimi naomba unikumbuke. Unapotembelea wagonjwa mbalimbali na kuwaponya, naomba na mimi unikumbuke. Unapopitia watu mmoja baada ya mwingine kwenda kuwabariki, na mimi naomba unikumbuke.
Ikiwa unatamani Bwana akukumbuke na unasema nina jambo fulani ambalo natamani Bwana anikumbuke, masaa haya nina wito maalum kwa ajili yako, upige hatua kuja hapa mbele. Nitakuwa na ombi maalum kwa ajili yako. Moja, ni kuombee Bwana akuweke tayari kupokea baraka yako, lakini mbili, Bwana akukumbuke. Na hivyo unasema nina jambo fulani nataka Bwana anikumbuke, karibu sasa, nataka nikuombee. Sikie unapodhuru wengine, na ya kutegemea. Mwambie Mungu hauna kutegemea isipokuwa yeye tu. Mwambie unatamani kuona mkono wake ukikukumbuka mchana wa leo. Haijalishi katika jambo gani, ila unasema Bwana anikumbuke. Pengine umerudi nyuma kiroho na unasema Bwana anikumbuke, azirudishe zile zama za zamani, ahuishe tena moyo wangu, anikumbuke. Leo Bwana anakwenda kukukumbuka. Yeah. Unapodhuru wengine, usinipite, wewe tu umfariji, sina wala duniani kote, wala Bwana mwambie Bwana asikupite. Bwana, Bwana unisi unapodhuru wengine, usinipite. Na Mungu wetu mwema, ninakusihi masaa haya kama nilivyokuomba tangu nikijiandaa na somo hili, ya kwamba ukawakumbuke watoto wako watakalolisikia neno hili. Baba, ninakusihi kama ulivyotenda zamani, kama unavyoendelea kutenda sasa, ukawakumbuke watoto wako. Wengine wapo katika vitanda, wameumwa hawawezi, ukawakumbuke, usiwapite, wainue katika vitanda vyao. Wengine wamekuja tu kanisani, wanaumwa hawawezi, wamekata tamaa. Wengine wana magonjwa yasiyotibika, wengine wana kansa, wengine wana vivimbe mbalimbali, wamekata tamaa. Wengine wana visukari, wengine wana madonda ya tumbo, wengine wana magonjwa mengi ya kufisha. Ninakusihi Baba yangu mwema, ukawakumbuke, na ninakusihi Yesu, kabla mkutano huu haujaisha, tukasikie ushuhuda ya kwamba yuko mwenye HIV umemponya, ya kwamba yupo mwenye kansa umemponya, ya kwamba yupo mwenye vidonda vya tumbo umemponya, ya kwamba kuna wokovu mkuu umeonekana mahala hapa. Baba yangu, wako watu, wako mabinti matumbo yao yamefungwa, hawaoni tena siku zao, mirija imefunga, mambo hayaendi vizuri. Ninakusihi ukawakumbuke, kafungue matumbo yao. Lakini wako wengine wanatafuta wa kuolewa nao, wengine wanatafuta wa kuoa, ukawakumbuke vijana hao, wapatie furaha ya maisha yao. Wengine wanatafuta kazi. Wewe Mungu ambaye ulitoa kazi kwa Adam, lakini ukatuagiza tufanye kazi, wape kazi watoto wako, ukawakumbuke jioni ya leo. Ninakusihi Mungu wangu mwema, wako wazazi wanaombea watoto wao, watoto wao wameacha kanisa, watoto wao wamepotea. Wengine wanaombea maisha ya kielimu ya watoto wao. Baba, kama ulivyomkumbuka Lutu kwa ajili ya Ibrahimu, Baba, ninakusihi kumbuka watoto wao kwa sababu ya wazazi wao. Wengine wanaombea ndoa zao, mambo hayaendi vizuri, Kumbuka ndoa zao. Baba, niseme nini? Wengine wamenasa, wamefungwa na nguvu za mwovu shetani, wamekuwa watumwa wa dhambi, wamejaribu kuiacha kwa muda mrefu, lakini wameshindwa. Leo unapowakumbuka, wape ushindi wa kila dhambi. Baba yangu mwema, wengine wamefungwa na shetani, wamefungwa na mapepo, wamefungwa na majini, biashara haziendi, zimefungwa na shetani, kazi haziendi, maisha hayaendi, pengine wamevurugwa hata darasani, masomo hayaendi. Ninakusihi katika jina la Yesu Kristo, kata kamba zote za shetani, uwaokoe watoto wako. Wewe unapokumbuka mambo hayabaki vile vile, meza zinapinduliwa. Pindua meza sasa hivi Yesu, kumbuka watoto wako. Mchana wa leo, aweko mtu mmoja atakayesema haleluya, Bwana amenikumbuka, ameniondolea aibu yangu. Asante kwa sababu ni mwaminifu, kwa sababu utatenda. Kila mwenye imani aseme amen. Mungu awabariki sana.